Kufundisha ili uelewe. Tunaona kabisa baada ya kosa kutokea, anguko kutokea mlimani, unanisikia? Baba hakukata tamaa, akamtanguliza nani? Roho. Hiyo tunasoma katika Mwanzo 1:2. Baba hakukata tamaa, alimtanguliza nani? Roho. Ili kwa sababu kazi ya Roho ni kumdhibiti shetani. Yaani Roho ikimaanisha nafsi yake ya ngapi kipindi kile? Ya tatu. Au kanisa. Kwa wakati huo kanisa maana yake nafsi ya ngapi? Ya tatu. Na akaumba bustani ya Eden, akaweza kamuumba mtu akamkabidhi bustani ya Eden. Lakini umeona kabisa hiyo nafsi ya tatu ilikuwa crossed, ikadanganywa na nani? Na nyoka. Kwa sababu Adam na Hawa wanawakilisha nini? Kanisa. Kwa maana ya nafsi ya ngapi? Ya tatu. Mpaka hapo umenielewa? Tumeona Mungu ameendelea, lakini kwa Nuhu haikuwezekana, kwa Abel haikuwezekana, hata kwa Ibrahimu haikuwezekana. Ingawaje katika Mwanzo 18:19 ndipo tunaona roho nafsi ya tatu ikaachwa pale ili Ibrahimu aweze kuzaa nini? Kanisa. Mwanzo 18:19. Ndio maana tunasoma katika Wagalatia 3:29 kwamba ikiwa ninyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa maana ya kwamba nafsi ya tatu ya Mungu ilikuwa imetumwa duniani ili ikiwa kwenye kizao, kwenye kiuno cha Ibrahimu iweze kuzaa nini? Kanisa. Nafsi ya ngapi? Ya tatu, ambayo ni nani? Roho. Lakini haikuwezekana. Umenielewa mpaka hapo? Katika Mathayo 12, soma Mathayo 2, tunaona Mungu akiamua kutuma nafsi yake ya ngapi? Ya pili, iende kutafuta nafsi ya ngapi? Ya tatu. Lakini umeona mamajusi walifanyaje? Waliwahi. Kwa sababu mamajusi tangu kule juu walikuwa wanakaa kwenye mlima gani nimekwambia? Wa mkutano. Nitakuonyesha hapo mbele baadaye. Lakini yafaa sasa hivi leo. Walikuwa wanajua kinachotangulia, kinachokuja. Kwa hiyo wakamwahi Yesu, wakachukua haki yake ya kukomboa nafsi ya ngapi? Ya tatu. Yeye akiwa ni ya ngapi? Ya pili. Umeelewa vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo nafsi ya tatu ikatekwa nyara na nafsi ya pili nayo ikatekwa nyara. Maana nimesha kusomea kilichotokea, Warumi wakachukua haki yake na mamajusi. Mpaka hapo umeelewa? Lakini kwa kuwa ni nafsi ya Mungu, hata kama alikufa alifanyaje? Alifufuka. Kwa sababu tunasoma katika Yohana 1:14 kwamba nafsi ya pili ile ilivikwa mwili ili ilete wokovu, lakini waliokuwa ni falme na mamlaka walifanyaje? Waliiwahi. Lakini pia tunasoma katika Matendo 1:9 kwamba bado alifufuka akapaa tena. Mpaka hapo tunaelewana? Alipopaa tunasoma katika Matendo 2:34 kwamba hawakuweza kuungana na Baba tena kama umoja. Mara alimwambia ukae wapi? Mkono wa kuume, mpaka nitakapokwenda mimi mwenyewe nifanyeje? Niwaweke maadui zako chini. Sasa hili wengi wao waamini, ni vizuri nilisome ili ujue kwamba halijatungwa, lipo kwenye kitabu. Sawa? Matendo 2. Halafu aliko tu hapa Matendo, lipo pia kwenye kitabu cha Zaburi kwamba Mungu alikuwa anajua kuanzia mwanzo kwamba nafsi yake ya pili itafanyaje? Itatekwa. Matendo 2:34. Sawa? Maana Daudi hakumwambia hakwenda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Kwa hiyo ilijulikana kabisa Yesu aliacha nini? Maadui. Lakini pia na yeye aliondoka na nini? Na maadui. Na hivyo Baba hakutaka wakaribiane, ili majira ikifika ya kuja asije akashindwa. Jamani, mpo? Lakini pia hapo naomba niunganishe na Efeso 2:6. Efeso 2:6 mpaka 8, ambapo Na kitu nataka nikurudishe mahali niliposoma ukielewe katika Yohana 19:30. Yohana 19:30, naomba uisome kwa ufahamu. Sikia. Hapa umeshaandika, nisikilize vizuri. Anasema hivi, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siku, alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Maana yake nini? Roho na nafsi ni vitu viwili tofauti, ingawaje viko ndani ya mmoja. Maana hiyo ndio siri wengi walikuwa hawajui, kwamba Yesu alifanyaje? Alisalimu roho yake. Hapo kuna kutofautisha. Jamani, mnasikia hiyo? Naomba pia nikuonyeshe hiyo tofauti katika Petro wa kwanza 3:18. Ndio nieleze nachotaka kueleza. Maana hivi vitu msipovielewa mnadanganywa kirahisi, sio kwa nini. Petro, waraka wa kwanza wa Petro 3:18. Sikia, waraka wa kwanza wa Petro 3:18 anasema hivi: kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauawa, bali roho yake. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo umeshaona kuna mwili ulifanyaje? Uliuawa. Lakini pia nafsi yake ni tofauti na nini? Na roho yake. Jamani, mmeona hiyo kitu? Kwa hiyo kilichouawa ni nini? Mwili ambao kazi yake ni nini? Mauti. Sasa basi, point iko hivi. Andika tena Ufunuo 4:6. Hapa bado nakutafutia ufahamu kwamba kanisa sasa imekuwa nafsi ya ngapi? Ya kwanza. Natengeneza mazingira ya wewe kunielewa kwamba imetokea tokeaje nafsi ya tatu. Ilikuwa inaitwa, kanisa lilikuwa inaitwa nafsi ya ngapi? Ya tatu. Imetokea tokeaje likaitwa nafsi ya kwanza? Ndipo Mungu atabariki. Ndicho ninachotafuta. Ila nataka na wewe ufanyeje? Uone. Usidanganyike. Haya. Unamkumbuka yule binti wa ITV anasema sidanganyiki. Na wewe lazima useme sidanganyiki. Haya. Ufunuo 4:6 mpaka 9. Angalia. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wangapi? Wanne. Wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Elia si tai? Mwenye uhai wa ngapi? Wanne. Sasa basi, roho zao wenye uhai wanne zinakuwa mbele ya nani? Ya Mungu. Ila nafsi zao zinakuwa katika ulimwengu wa roho kabla Mungu hajauondoa. Ndio maana hapo nafafanua Efeso 6, Efeso 2 ngapi? 6. Ndio ulianza kuandika. Inayosema hivi, tumeketishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho. Ikimaanisha kwamba yule ambaye mnamfuata nafsi yake inakuwa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Na nyie pia nafsi zenu zinakuwa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Ila roho yake inakuwa kwa nani? Kwa Mungu. Wakati mwili wake ulifanyaje? Uliuawa. Mnaelewa? Jamani, inaeleweka ieleweki? Sasa basi, ninaposema nafsi ya master, nina maana ya akili yake, hisia yake, hiari yake na nini? Na matamanio yake. Vilikuwa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Pia na wale ambao wanamfuata wakiwa nafsi ya ngapi? Ya tatu. Kwa wakati huo. Mnasikia? Nafsi ya kanisa ambayo ni ya tatu wakati huo, lakini vyote na master wao walikuwa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Lakini andika sasa Efeso 3:10. Hapo hapo chini.
Hapo hapo chini naandika Efeso 6:12. Inasema hivi, katika ulimwengu wa roho ilikuwa inatawaliwa na falme na nini? Na mamlaka. Falme na mamlaka ndizo zilikuwa na nguvu zikitawala ulimwengu wa roho. Kwa hiyo master wa kizazi na nafsi ya tatu ambayo ni kanisa kwa wakati huo, zote zilikuwa chini ya nini? Semeni basi, ya nini? Ya ulimwengu wa roho ambao unamilikiwa na nini? Na falme na mamlaka na wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya.
Wabaya.
Neno linasema katika Daniel 7:21 kwamba hawajawahi kufanyaje? Kushinda. Jamani, kitabu kinasema hivyo, hakisemi? Katika vizazi vyote neno linasema hawajawahi kushinda. Iko wapi hiyo pia? Daniel 7:21 na Ufunuo 13:5 mpaka 7. Hawajawahi kushinda. Ndio maana ikabidi Mungu Baba afanyeje? Aje. Na ili aje ilikuwa lazima abomoe ulimwengu wa roho ambao una falme na mamlaka ambazo zimekuwa zikisababisha kanisa kushindwa. Kanisa lilishindwa kwa sababu ni nafsi ya ngapi? Ya tatu. Lilitekwa nyara na nini? Na dunia. Kwa hiyo ili kanisa lishinde ilikuwa lazima ligeuke nafsi ya ngapi? Ya kwanza, ya Mungu Baba ambaye hashindwi. Na kanisa vizazi vyote limeishia wapi? Njiani. Lilikuwa pia linaanguka, lilikuwa pia linakamatwa na sheria ya nini? Ya dhambi. Haya mambo yako wazi kabisa. Jamani, mnanisikia nachoongea? Kwa hiyo naomba sasa usimame umwambie Mungu, ninakushukuru kwamba sasa nimejua kwamba kwa nini umeamua nafsi ya kanisa iwe nafsi ya ngapi? Ya kwanza. Ndio maana nakwambia hivi, sasa hivi kanisa linaonekana kwa sura ya nani? Ya Mungu Baba, ili lisishindwe tena. Jamani, hiyo mistari hajaandika Mungu?
Ameandika.
Simama ushukuru. Kila mmoja amefunguka. Unaweza ukafundisha mwingine bila wasiwasi. Haya, mwambie Mungu ninakushukuru sasa. Mwambie Mungu asante. Baba, nakubariki na kukuza na kuinua usiku. Shukuru, shukuru, shukuru. Hebu ngoja usikie kilichowahi kuandikwa miaka 2000 iliyopita kuhusu hili. Wakorintho wa kwanza 3:9. Hapo hapo kama conclusion ya kipengele hicho. Wakorintho wa kwanza 3:9. Kama conclusion ya kipengele hicho, alafu shukuru. Sikia sasa. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Sawa? Kwa sababu yeye ni nafsi ya kwanza na sisi nafsi ya kwanza.
Yes.
Umeelewa? Alafu anasema ninyi ni shamba la Mungu. Ni sawa sio sawa? Alafu anasema ni jengo la Mungu. Jamani, inatiki haitiki? Haya. Wewe sio mtumishi wa. Eh? Wewe ni unafanya kazi na nani? Na Mungu Baba. Alafu wewe ni jengo lake. Eh? Ha, raha hiyo. Sasa naomba ushukuru kwa ufahamu. Si umeelewa sasa?
Imekuwa.
Hivi hapo kuna kutunga? Kuna fix hapo? Mbona meeting kuna fix hapo? Haya, wacha sasa. Baba, baraka yako na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Sasa ni hivi. Hivi, unajua kinacholeta raha ni nini? Hii Nafsi ya kwanza haitekwi nyara, kwa sababu ina mkono wa nini? Wa kuume, alafu ule mwingine wa uongo umekatwa. Raha. Mimi unajua kwa nini sioni kama mna furaha?